Jana usiku wimbo wa Harmonize wa Beautiful ulifutwa YouTube, ulishushwa YouTube, ingawa kwenye platform zingine bado upo, na nimeona baadhi ya mashabiki wanasema basi kama haupo tuangalie nyimbo zingine. Kwani wimbo ukishushwa YouTube, Spotify upo, iTunes upo, Apple Music upo, Boomplay upo, Audiomack upo. Yaani wimbo umeshushwa tu YouTube, haimaanishi wimbo haupo. Sehemu moja tu ndio wimbo haupo, lakini sisi tunalalamika kwa sababu tumezoea kwenda sana YouTube. Sasa umeshushwa na mshikaji ambaye anaitwa mshikaji aliyoshusha anaitwa nani vile, nilimuona jina lake hapa. Mshikaji aliyoshusha wimbo wa Harmonize, wimbo wa Harmonize wa Beautiful anaitwa Q White kwa madai ya hakimiliki. Umeelewa? Anaitwa Q White kwa madai ya hakimiliki ndio kaondoa wimbo YouTube, copyright maana yake. Maana yake jamaa amelalamika, labda kwa sababu hajaeleza sana, ina maana yake ni kwamba amelalamika kuna ufanano wa maudhui au wa melody au wa beat kwenye wimbo wa Beautiful Harmonize na haijawekwa, yeye kauondoa kwa sababu ya ngoma ipi ambayo inafanana na wimbo wa Beautiful Harmonize, hajaeleza vile, umeelewa? Sasa kitu ambacho mimi nimefurahi sana na kitu ambacho nimekuwa nikipiga kelele hivi na hata watu ambao wananifuatilia watakuwa sawa na mimi. Nimelalamikia sana uongozi wa Harmonize kutoa vitu kienyeji, yani kutoa taarifa kienyeji. Kuahirishwa kwa tour ya Harmonize imetoka taarifa imetoka kienyeji. Album ya Harmonize kuahirishwa imetoka kienyeji. Umeelewa? Finally Harmonize wametumia professionalism kwenye kutoa taarifa. Wameandika statement maalum, Harmonize Beautiful, na wasomea kwa Kiswahili. Mashabiki wapendwa, tunawajulisha kwamba wimbo wetu mpya wa Beautiful wa Harmonize umeondolewa kwenye YouTube kutokana na madai ya ukiukwaji wa haki miliki yaliyowasilishwa na mtu mwingine. Umeelewa? Timu yetu tayari inafuatilia suala hili kwa karibu na inachukua hatua zote muhimu ili kulitatua. Tunawaomba kwa unyenyekevu muendelee kuwa na subira na kuendelea kutuonyesha upendo na ushirikiano wenu. Asante kwa kuwa nasi daima na kuendelea kutuunga mkono. Hiyo ni taarifa ya Konde Gang. Hiki ndio kilio changu mimi kwa wasanii. Niliwaambia Harmonize taarifa nyingi anazitoa akiwa gym. Taarifa zinatakiwa kutoka official hivi. Hata mtu aliyoshusha wimbo lazima ashtuke, sema da, hawa mwanangu mpaka wametoa press release. Maana yake hawa chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Hivi ndio inavyotakiwa, ndio kilio changu siku zote. Kwa wimbo wa Harmonize umeondolewa YouTube, na ni vitu vya kawaida kwa mambo ya copyright, hasa sasa madogo hawa wanakuwa kitu kifanana kidogo, kwa sababu pia wanataka wazungumziwe na vitu kama hivyo. Kwa wanaondoa wimbo hata kama sampling au chochote. So tusubiri kuendelea kuwasubiri Konde Gang. Anytime wataleta taarifa kwamba wamefikia wapi kwenye wimbo huu kurudishwa hewani tena. So hicho ni kitu ambacho nataka nikuwasilishe sasa hivi. Tuendelee kupeana update kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana wasanii. Imagine video ya Harmonize ambayo amewekeza, tulikuwa tunaisifia moja video kali ambayo imewekezwa wao. Ameshoot nafikiri ni South Africa pale, magari yametumika ma Lamborghini, umeelewa manini pale. Video kali maana yake ametumia gharama, alafu mshikaji mmoja muuni mmoja tu anakuja kuishusha. Ndio maana waga wanakamatwa wanatiwa ndani, umeelewa? Na wasanii wanakasirika wanawatia ndani kwa sababu haiwezekani mtu kawekeza, rafiki yangu katumia hela zake kawekeza, wewe tu from nowhere eti yeah, imefanana. Kwa nini msizungumze swala la kibiashara kama unahisi? Alafu nakuta baadaye inarudishwa na hujafanana. Hapo ndo wasanii wanawatiaga ndani hawa wasanii wenzao hawa. So tusubiri, tuendelee kusubiri tujue nini ambacho kinaendelea. Pole sana mzee Konde, unapambana kwa ajili ya ngoma zako, lakini kuna watu wengine wanahisi, sijui kiukweli, mimi sijajua ni inafanana kweli kwa sababu hawajaweka wazi ni wimbo gani wa huyo mshikaji wa Q White ambao unafanana na ngoma ya Harmonize. Ngoja niendelee kufuatilia, nikiupata na mimi nawaletea taarifa kwamba wimbo gani unafanana na Beautiful.